Alhamisi tulivu kabisa tarehe 10 mwezi wa 12 2020, tukukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Magufuli awaonya Bashungwa Ulega. Rekodi Simba Yanga zinaongoza kuwa na idadi kubwa ya wachezaji timu ya taifa. Asema tunataka tushinde, sio tukilala tukiamka tumefungwa mabao 10. Mtambue ikitokea hivyo mtang'oka. Ndio jinsi ambavyo rais aliweza kuwaonya Bashungwa na Ulega. Habari nyingine nasema Simba yafunguka ishu ya Kagere. Kabadi hao kambini. Na Ronaldo amtaja Messi. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gari ya tano ajifua makaburini. Ni gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema vipigo Taifa Stars kuwang'oa mawaziri. Rais Magufuli achoshwa na Simba Yanga adai zimetuchelewesha. Kamati ya Olimpiki ya Afrika TOC wasaini mkataba ujenzi kituo cha michezo. Na habari nyingine nasema rungu la FIFA la wakutanisha Fasta vigogo Simba. Gazeti Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Kaduguda afafanua kuhusu suala la Kichuya. Mfumo mpya kuizalishia mabilioni ya fedha Yanga. Kamati ya Olimpiki Afrika na TOC kujenga kituo cha kimataifa cha michezo Singida. Na habari nyingine nasema Ngorongoro waanza kujifua Saudia. Habari zote katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari leo tarehe 10 mwezi wa 12 2020. Gazeti la Jiji lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema JPM kung'oa mizizi Simba Yanga Stars. Simba matatani usajili wa Kichuya. Na habari nyingine nasema Ronaldo asema Messi si mpinzani wangu. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, leo tarehe 10 ya mwezi wa 12 2020. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema FIFA kuifungia Simba kusajili miaka 3. Yaipiga faini ya shilingi milioni 300, bodi kujadili, lakini nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Magufuli amtaka waziri kumulika vipigo Taifa Stars. Sosha sasa atema nyongo benchi Pogba. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema sakata la Kichuya doa jingine TFF. Biashara mambo magumu yalazimishwa suluhu, wakati Simba Sports Club wao wakiwachapa goli 2-0 timu ya Polisi Tanzania katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba Kichuya mchezo mzima upo hivi. Simba kulipa shilingi milioni 300 TFF yabebeshwa zigo la lawama. Baba mzazi wanasheria wafunguka na Mungo da. Habari nyingine nasema mastaa Yanga Sports Club wahama jiji. Balaa Man United yarudi kwa CR7. Yanga Sports Club ya bana kwa Morrison. VPL kesho Ijumaa, Mtibwa versus KMC saa 10 kamili jioni. Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele likiwa limepambwa na habari hizo kubwa, na ukurasa wake wa mwisho unapambwa na habari kubwa inayosema Aubameyang aibuka. Na katika gazeti hili kuna wachezaji wenye mishahara mikubwa ndani ya kikosi hicho cha Arsenal huko nchini Uingereza. Bosi Juventus apige chini ishu ya Pogba. Ni gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kiungo hatari Plateau afunguka na kuja Yanga, auanika mkataba wake ni yule kiboko ya Mkude. Habari nyingine nasema wenyewe tumerudi, Chama aikandamiza Polisi Tanzania. Simba yajisogeza kileleni, yashinda magoli 2-0. Lwanga apewa programu maalum Simba. Na habari nyingine nasema Morrison aipeleka Yanga TFF hatarini kufungiwa. Mashine inayotua Yanga ina balaa. Na habari nyingine nasema Magufuli asema Simba Yanga zinatuchelewesha. Hilo ni gazeti la Sport Extra katika ukurasa wake wa mbele. Na tumalizie na gazeti Amani katika upande wa burudani, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Nilan ameibulia mazito Mondi. Habari kamili katika ukurasa wa 3 na wa 4 ndani ya gazeti hili la Amani. Ni siku chache baada ya kufanya birthday. Na habari nyingine nasema Queen Suzy apewa mchongo na Kofi. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 10 mwezi wa 12 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.